Ngine tena tunakutana na Alberto Chelula, mwana Simba, tuzungumzie kidogo mwelekeo na mwendelezo wa kikosi chao vile ambavyo watu wengi wanakiona kwa sasa hivi. Brother Alberto, mambo vipi?
Ah, salama, habari za kazi?
Safi, kwema?
Ah, Mungu anasaidia, tuko pamoja.
Nasikia bwana kuna taarifa zinazagaa kweli bwana. Gari la Simba Queen lizima mafuta bwana uwanja wa Taifa. Wananchi bwana wanawasakama kweli sasa hivi. Simba kuna nini?
Hamna kitu kama hicho. Gari, vyombo vya moto vina vitu vingi. Sasa inawezekana labda mambo ya kiufundi, lakini sio kuzima mafuta. Kuzima mafuta haiwezekani. Masuala ya kiufundi inawezekana, kwa sababu kile chombo cha moto inaweza karibika wakati wote, hata ile gari iwe mpya. Umeona? Sasa inaweza ikaleta hitilafu. Kwa hiyo nafikiri kulitokea tatizo tu la kiufundi ambalo baadaye litatuliwa, wachezaji wakaondoka uwanjani.
Simba timu kubwa, wachezaji wanaondoka na Uber, wanaita bodaboda.
Hata Ulaya watu wako hivyo eh, kwa sababu kwanza ni Tanzania tu ambao tunauka kutoka na basi, lakini wachezaji wengi wa timu kubwa wanatumia private car. Yaani mtu anakuja na usafiri wake, baada ya mechi anaondoka. Ni vitu vya kawaida. Sema sisi kwa sababu Tanzania tumeshajengea kwamba lazima timu ingie na basi au ingie na usafiri wa pamoja. Tunaona kitu cha ajabu, lakini kutoka na usafiri wako baada ya mechi kila mchezaji anatoka na gari yake, inawezekana vitu kama hivyo.
Okay, watu wamezungumzia baada ya mchezo wa ambao ulichezwa kule Bukoba, Simba na Kagera Sugar. Baada ya mchezo kumalizika, siku iliyofuatia wachezaji wa Simba wakaenda kule Chato kumwenzi mahala ambayo alizikwa rais wa awamu wa tano Magufuli. Watu wakasema wachezaji wametoka na Costa kutoka Bukoba mpaka Chato. Hii Simba vipi? Na kitu Chato kuna uwanja wa ndege pale ambao mheshimiwa aliyekuwa rais wa kipindi hicho aliujenga pale, lakini pia Bukoba upo pale. Ilikuwa ni kuchukua ndege kwenda mpaka Chato. Watu wameona safari imeenda kwa Costa, timu nzima.
Kwanza waelewe kwamba kutoka Bukoba kuja Chato hakuna ndege, hakuna feti ambayo inakuja na ruti ya pale. Na kule hakuna ofisi kwa sababu kuna ndege ya kukodi ya kutokea Bukoba kuja Chato. Alafu kutoka Bukoba kuja Chato ni sehemu moja karibu sana, watu hawajui ramani eh. Na fili hazizidi kilomita 170. Kwa hiyo kwa wachezaji kutembea kilomita 170 huku wanaangalia, kwa sababu watu wengine, wachezaji wengi sio ambao tunao wa nje hawajui Tanzania, ndio wakati wao sasa kuangalia waangalie barabara, waangalie miji ya Tanzania ilivyo. Hata ukitoka hapa wanafanya kama ni utalii. Watu kutoka hapa wanafanya kuna kitu cha kujielezea. Umeona kutoka Chato mpaka Bukoba kuja na basi haizidi masaa 2.5. Umeona, haizidi masaa 2.5. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Wamekuja pale wameenjoy kwenye kaburi la mzee. Wamefanya kitu cha maana kwamba ndio njia hiyo kutoka pale kwenda Mwanza nayo haizidi masaa 2. Sasa kumchezaji kwa masaa 5 kwenye gari ni kitu kigeni. Mbona wanatoka hapa wanaenda Dodoma na basi?
Eti Simba mmeenda kutambika kuenzi mizimu ili mradi mambo yaende sawa. Baada ya sasa hivi mambo kuonekana hayaendi vizuri. Watu wanasema bwana, vipi bwana? Mmeenda kutambika kwenye kabila hayati.
Unajua ukiangalia kwa mbali zaidi Magufuli kafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo watu wengi walimuenzi kwa jambo, kwa kila jinsi mtu anavyoweza kulifanya. Simba wametoka Bukoba wanakwenda Mwanza. Wameona njia pekee ya kwenda kumwenzi Magufuli ni kupitia Chato. Umeona eh? Mechi wanacheza tarehe 26. Kwa hiyo ni bado wana siku nyingi za kufanya mazoezi, wana siku nyingi za kupumzika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida eh? Kwa jinsi nchi hii Magufuli alivyofanya ni sawa kwa wachezaji kupita pale kwenda kuangalia kaburi, wengine hawaja kuliona, wengine wamesikia tu na nini eh? Nashukuru wamepita pale, wameenjoy, wameona kaburi la mzee, wamepata baraka za pale za mama Jessica, watu wameondoka.
Nimesikia wananchi wanasema bwana, kipindi cha msiba Yanga alienda pale uwanja wa Uhuru kuaga, lakini Simba kwa kuwa na michuano ya kimataifa hawakuenda. Kwa wameona labda pengine ile mzee alikuwa Simba, ujue ile inasemekana hivyo. Kwa hiyo wameona mambo yanaendelea vibaya, kwa au ile mzee alikuwa haja nini ni haja.
Kusema kwamba eti mzee ni Simba, mimi kwa kweli sina uhakika.
Lakini mlimwahidi kipindi kile kama mtampelekea kombe la Afrika.
Lakini unajua kila unapofanya jambo lako lolote lile unakuwa umeweka malengo. Malengo kwa kupeleka kombe la Afrika. Tumelikosa, si ndio? Lakini siku zote kwenye maisha unaweza kupambana, unakuwa umeweka malengo. Hamna mtu anasema anashindwa. Lazima useme mimi nitaweza. Umeona bana, mambo mengine unamwachia Mwenyezi Mungu, lakini unapambana kwamba lazima utoke. Vitu vingine Mwenyezi Mungu sana ndo anapanga kwamba kwa wakati gani, kwa wakati huu au kwa wakati wa baadaye. Lakini Simba kama Simba bado tuko vizuri na ahadi kwa wana Simba una wachezaji, kombe la Afrika ipo siku. Ipo siku.
Okay, tutoke hapo tuje sasa kwenye timu yetu vile ambavyo tunaiona. Kwa sasa hivi Simba watu hawafurahishi mashabiki baadhi ya michezo yao ambayo vile inaendelea. Imekuwa leo unashinda, kesho sare, kesho kutwa papatu papatu. Watu hawaelewi hii Simba inaelekea wapi msimu huu. Mbona imani inaondoka kwa mashabiki? Albert, ukiangalia Simba yako unaitazama vipi? Pointi 6 mtani wako amekuacha, na kwa inavyoonekana Yanga yuko vizuri kila idara. Simba unarekebisha, unajipanga kurekebisha, kusajili, yeye tayari kashajiimarisha. Watu wanakuambia hauwezi kutoboa mwaka huu, wananchi.
Muda bado. Muda bado sasa ndio kwanza tumeanza raundi ya pili. Mechi ndo za pili. Si ndio? Zinaingia raundi ya pili. Kwa raundi ya pili ambayo imeanza. Mechi bado, tuna mechi nyingi za kufanya, usajili utafanyika. Kusema kwamba point 6 kwa Yanga ni point 6 kwa namba ni nyingi, lakini kimchezo ni vitu vidogo sana vinasababishaga uwanjani au matokeo yakabadilika hata kwa point. Yaani mistake inayofanyika, tumefanya mistake, tumetoa draw na Kagera. Alafu chukulia Kagera si msimu uliopita kwao walitufunga. Kwa hiyo sisi katika timu ambayo inatusumbua sana tukitoka nje, Kagera wanatusumbua sana. Tulikwenda mechi iliyopita walitufunga raundi ule msimu uliopita walitufunga goli moja pale. Safari hii tumetoa draw. Msimu ujao tukienda tunampiga tatu. Pale pale kwao. Kwa hiyo maana tushavunja mwiko wao sasa hivi. Kwa hiyo msimu ujao tukienda pale anakufa tatu.
Ukienda kwao
Wanakufa tatu vizuri kabisa.
Simba yako ukiangalia kikosi chake na wachezaji wako sasa hivi unaiona?
Simba ndio wachezaji wetu wale wale ambao siku zote tunao. Na mwalimu nafikiri anajua hilo. Afanye nini kuboresha kikosi chake. Na uongozi wanajua. Na ni kweli kuna wachezaji ambao lazima watatoka na wengine wataingia. Tuna mashindano makubwa sana mbele yetu. Lazima tupate wachezaji ambao ni quality kabisa ya mashindano ambayo tunataka tuyafanye. Sasa ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi Simba tuna kikosi, tuseme hatuna kikosi kipana. Ndio kinachotusumbua kwa sababu mchezaji akitoka anaingia sio kama yule aliyetoka. Inatakiwa mchezaji anayetoka anaingia awe zaidi au anafanana na yule aliyetoka. Sasa Simba kidogo tuko tofauti. Lakini yote kwa yote ndio wachezaji wetu ambao ni wa Simba ambao wako pale na hao ndio wanapeleka Champion League, umeona kwamba matoa makundi. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Tutakaa sawa, viongozi wanajua hilo, benchi la ufundi linajua hilo, wachezaji wanajua hilo, tutakaa sawa.
Kuna wachezaji wa kigeni pale ambao walisajiliwa na Simba. Lakini kocha Mgunda anasadikika kwamba anapenda sana wazawa kuliko hata wale wageni ambao wapo pale Simba. Wapo ambao wanaamini kabisa hii sio sawa kwa kocha Mgunda kwa sababu wale wageni wamesajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi na waliaminiwa kwa kuonekana na viwango vikubwa zaidi. Mtu kama Boko kuanza kwenye mechi mwanzo mwisho dakika 90, wapo wana Simba ambao hawafurahishwi na jambo hilo, wanaamini kabisa kama umri wa Boko kucheza dakika 90 bado anatakiwa acheze 15 ama 20 za mwisho. Hiyo inazungumzaje baadhi ya wanasoka kuongea hivyo kuhusiana na kocha Mgunda na wazawa ambao yeye huwa anawaamini zaidi?
Mwalimu ana mambo mengi sana. Mwalimu ndo anakaa na timu. Sisi wapenzi tuko nje. Kama mimi utaniambia nikisema kwa nini nampanga Boko dakika 90, kukutolea moja kwa moja jibu la moja kwa moja nitashindwa kwa sababu sipo mazoezini. Mwalimu ndo anajua fitness ya wachezaji. Labda akaona Boko ni mchezaji ambaye anamsaidia kwamba kwa mazoezini yuko fiti labda kwa asilimia zote. Alafu mchezaji ambaye ni kijana ambaye tunamwamini sisi, ambaye tunajua akipangwa atafanya vizuri, haiko fiti kwa asilimia zile ambazo tunazitaka sisi, anazitaka mwalimu. Kwa hiyo yote kwa yote mwalimu ndo anakuwa yupo karibu na wachezaji. Kwa hiyo mwalimu ndo anajua ampange nani amweke nani. Kama nilivyokuambia tunatakiwa tusajili wachezaji. Kwa kuangalia umri wa Boko anatakiwa apate mbadala. Kwamba Boko kweli sio mchezaji wa kucheza dakika 90. Lakini sasa je, unampanga nani kama Boko hapa acheze? Labda hatuna mchezaji mbadala. Au wachezaji wa kipindi hicho labda hawako fiti. Simba tuna tatizo la majeruhi. Wachezaji wengi majeruhi. Kuna fimu mwalimu anaangalia jinsi gani ya timu aipange kutokana na jinsi wanavyofanya uwanjani, mazoezini, ndio anapanga kikosi chake. Kwa hiyo yote kwa yote Simba wachezaji ambao tunao ndio wale ambao tunawategemea. Kwa hiyo benchi la ufundi wa viongozi wanajua nini wafanye kwenye dirisha dogo la usajili ambao sasa hivi limeshafunguliwa na linaendelea. Tunasubiri tu tamko. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji sasa washasajiliwa lakini viongozi ndio wanajua. Kwa hiyo tunasubiri tamko la viongozi, nani kasajiliwa, nani ataenda kwa mkopo, nani akabaki. Basi ndio timu yetu tunaondoka nayo hivyo.
Tuna imani na kocha Mgunda.
Mgunda ni kocha mzuri. Mgunda kocha mzuri toka kachua timu kafungwa mechi moja tukadraw si mechi tai ya jana si kwa ya tatu si ya nne. Kwa hiyo ni kocha mzuri anayejua soka la Tanzania lilivyo, na yeye mwenyewe kacheza mpira, umeona bana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mwalimu mimi sina wasiwasi naye. Kama kwa kuongeza benchi la ufundi Ikitokea inatakiwa iongezwe ataongezwa, lakini kwa mimi mwalimu sina wasiwasi naye. Mgunda yuko vizuri.
Wapo ambao wanasema Mgunda hana mbinu mbadala, plan B, akiona mbinu hii imefeli kuweka plan nyingine ili kuhakikisha wanapata matokeo. Hii kwako Albert unaizungumzia?
Kumbuka akaenda kukutana na Mecky Maxime. Mecky Maxime ni kocha mzuri sana. Ni kocha kijana. Nafikiri wamesoma pamoja na Mgunda, wanaelewana vizuri. Kwa hiyo hata Maxime alikwambia kwamba anamjua Mgunda vizuri sana. Ndani ya uwanja na nje ya uwanja anamjua Mgunda. Kwa hiyo Maxime alimheshimu Mgunda na akaheshimu timu ya Simba. Kwa hiyo akaingia na mpango mkubwa sana wa kucheza na mpira, yani kwamba mpira asiwaruhusu Simba wacheze usikae na mpira. Kwa hilo alifanikiwa. Umeona, pamoja na Simba kwamba kutafuta goli la ushindi bila kusawazisha, kutafuta goli la ushindi walisafa sana, lakini Maxime anajua jinsi gani wachezaji wake wa treni wajikae wakae vipi, jinsi ya kuizuia timu kubwa kama Simba. Alifanikiwa kwenye hesabu zake, ndio hivyo tumetoa draw.
Simba ina migogoro?
Hamna mgogoro Simba. Simba kuna amani sana. Simba tunataka ufanyike uchaguzi, sio mgogoro.
Haya yote ambayo yanatokea sasa hivi ya mara basi, mara CEO kujiuzulu, mambo yanayotokea huko kwenye usajili, mara hivi, inasemekana kuna mgogoro kwa viongozi wa Simba. Na wana Simba mnaficha ficha, lakini wanakuambia madhara ya kuficha yanakuja kuwa makubwa zaidi.
Hamna mgogoro. Swala la mgogoro Simba hakuna, watu wana amani sana. Viongozi wana amani, wachezaji wana amani, benchi la ufundi lina amani, sisi mashabiki tuna amani. Umeona? Vitu ambavyo viko ndani ya timu, yani ndani ya klabu kama viongozi wanavijua. Lakini sasa mimi kwa mimi ninavyoona timu yangu naona matokeo uwanjani matokeo ya kawaida. Kuna kufungwa, kuna kutoa draw, kuna kushinda.
Mashabiki mtakuwa na amani gani ikiwa mtani wenu yuko juu tena mwazidi pointi 6?
Katuzidi namba. Hizo ni namba. Na ligi ndio kwa tumekuwa raundi ya pili. Unategemea kwamba yule atashinda mechi zote? Au sisi tutafungwa mechi zote? Hapana. Hiyo yote ni mambo ya uwanjani. Benchi la ufundi linajua lifanye nini. Pointi 6 ni nyingi unavyosema, lakini kimpira sio nyingi.
Matamanio yako ni yapi hasa kwenye Simba hii kifanyike kwa